Hesabu zipo kwa Medeama. Tukiweza kupata alama tatu Ghana, tukaweza kupata tatu nyumbani, maana yake tuna garantii pointi 7 kabla tujakwenda kwenye hatua ya mwisho ya mechi za mwisho. Na Yanga inapohitajika kupata matokeo ugenini, tunaweza kupambana kuyapata. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiwaambia mashabiki wa Young Africans tunakwenda kupambana Ghana, tunakwenda kutafuta alama tatu. Sio mechi ambayo ina option tena kwamba sare nini, option ni moja tu, Young Africans kwenda pale kwenda kupata alama tatu.
Okay, imekuwa mnacheza vizuri lakini kwenye magoli ambayo mmefungwa kuanzia magoli yale matatu na ile goli moja imekuwa kama zile second balls.
Ali
Unafikiri ni kifanyike nini mechi ambayo inakuja ambayo mnaenda kucheza na Medeama? Shida ni nini? Magoli ya second balls, mtu anapiga kichwa inadondoka, lakini kunakuwa hakuna watu ambao wanaweza kuipokea mpira na kuitoa katika eneo la hatari. Shida ni nini?
Leo sidhani kama tumefunga goli la second ball. Sidhani. Leo tumefunga goli la miscommunication. Mawasiliano hayakuwa mazuri, kwa mpira umechezwa akaweza kupata Percy Tau akiwa free, akaweza kwa haikuwa goli la second ball. Ila yote yaliyotokea haya, unajua unapocheza na team class kama Al Ahly, yanayotokea haya yanakupa nafasi ya kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanya marekebisho ya kile ambacho kimetokea pale. Kwa sisi tunaamini Master Gamon na benchi lake la ufundi, mechi inayofuatia watakuwa wamefanyia kazi hapa, wanakwenda kufanya matokeo mazuri. Huyu anaongea nani huyu? Kumbe Kolo huyu.
Ali Ali Ali.
Huyu kashinda huyu.
Kamwe kutoshiriki michuano hii,
Huyu kashinda.
Katoa moja, katoa 0-0.
Katoa suluhu.
Asulu.
Kamwe kutoshiriki
Ana alama 2.
Unaona furaha maskini hiyo. Wanataka tufeli wote. Yaani furaha yake tumefeli wote. Yaani yeye kapata sare na furaha, sisi tunatucheka tupata sare.
Anakuambia unatukana mamba hujavuka mto.
Yeye kashavuka naona. Ndio maana hatufurahi. Yaani huyu unajua hawa shida zao. Wanataka tufeli wote. Kwa hiyo hapo anafurahi kweli yani. Amefeli wote. Yaani wao sare yao hawaizungumzi.
Na kuna shabiki anasema bora mtoke wote, lakini Yanga aseme
Ni kweli ndio sifa za hawa watu. Hii roho mbaya. Kwa hiyo wao wanaona mbele pagumu tukose wote.
Lakini ALLY Kamwe, nimeongea na shabiki mmoja wa Simba, yeye katanabaisha kwamba alikuwa anatarajia Young Africans wangeweza kupata matokeo. Wamecheza vizuri, lakini mistakes ndogo ndogo zimewapelekea kutopata matokeo. Yeye alikuwa anaiombea kwamba Yanga aweze kupata matokeo. Nadhani kuna mashabiki ambao wana ule uzalendo wa moyo kabisa, kwa dhati kabisa, wapo.
Hatutaki dua zao bwana. Sisi hatutaki dua zao.
Hamtaki dua
Sisi tuna mipango yetu. Tunawaambia tunatoka hapa tunakwenda Ghana. Wana Yanga nchi hii ni wengi sana, wanatosha kuiombea dua timu yao tukapate matokeo mazuri Ghana.
hali kutoshiriki kwa miaka 25 michuano hii inawawia vigumu kujipambanua sasa hivi, yani mnaona ugumu wote alimkuwepo ndani ya miaka 25, mmeingia sasa,
Hatutaki dua za mtu mwingine yote. Mamelodi leo matokeo yake yamekuwaje?
kafungwa na Mazembe.
Ni football kaka. Ni bingwa huyo, si ndio bwana? Football inatokea. Unaweza ukacheza mechi ukapoteza. Kwa hiyo ukipoteza mechi inatakiwa uanze kutafuta sababu kwamba hii na hii na hii. Sisi mechi hii tulichokiangusha hapa ni pointi 3. Tumepata pointi 1. Kwa hii pointi 1 sisi inatupa somo kwamba mechi inayofuatia ya away lazima tukashinde. Yaani ndio hesabu zilivyo. Ili kufidia hii pointi 1 ya nyumbani ni lazima hii Yanga ikashinde mechi ugenini. Na mechi inayofuatia ni ya ugenini dhidi ya Medeama. Tunakwenda kupambana kushinda hiyo mechi. Basi, yani hakuna story nyingine yoyote.
Okay. Hongereni sana kwa mpira mzuri.
Ongelea nini sasa?
Wananchi wengi wamesema kwamba mnacheza mpira mzuri.
Okay, mimi swali langu la mwisho nilikuwa nasema kwamba hivi mechi ya leo mmecheza vizuri, lakini mashabiki wengi wanatamani kwamba awepo pale forward ambaye kidogo atakuwa anafunga magoli.
Wewe maswali yako unachambua, eh?
Tumeona viungo sometime wanakuwa wanakabwa sana ukikutana na timu ambayo ipo strong. Unafikiri kwamba ni mwafaka kutafuta forward ambaye anacheza vizuri ili mfunga magoli mengi?
Hayo yanafanyiwa kazi na benchi la ufundi, fanyiwa kazi, na kama kuna hiyo shida ya kuongeza striker, dirisha dogo linakaribia, watakwenda kuongeza mshambuliaji. Kwa hiyo wala sio jambo la mimi kulielezea, ni benchi la ufundi laangalia mfumo wake, mbinu zake, ikionekana kuna uhitaji wanafanya usajili.
Mipango ya kwenda Ghana ipo vipi?
Mechi ni tarehe 9, tunaondoka hapa tarehe 5. Tunaondoka tarehe 5, siku 4 kabla. Safari mechi inachezwa Kumasi nafikiri. Kwa hiyo tunafika Accra, alafu tuna safari nyingine kutoka pale kwenda Kumasi kufuata uwanja wa mchezo. Kwa hiyo tunawahi kuondoka sababu logistics ya safari pia nao ni ndefu. Tufike mapema, watu wapumzike, twende kwenye mechi ya jasho na damu. Hiyo mechi ya Medeama ni mechi ya jasho na damu.
Kwenye hamasa tunamweka nani kwenye bango ili tuende kule Ghana?
ni mechi za nyumbani.
Mechi za nyumbani kama mjibia una baya.
Shukrani, shukrani sana.
Shukrani sana.
Ali.
Nataka.
Unieleze haya matokeo kwako umeyapokea vipi?
Imekuwa ni weekend ya sare. Unajua Weekend ya sare kwa sababu kule Botswana Simba wametoka sare nao pia na Jwaneng Galaxy, lakini pia na hapa tena tumekuta sare ya 1-1 ya Yanga na Al Ahly.
Weekend ya sare.
Ni matokeo ambayo tulikuwa tunataka tupate point, lakini bahati mbaya hatukupata point. Najua mashabiki wengi watakuwa imewarudisha nyuma kidogo. Nimetoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo muda mfupi uliopita, nimetoka kuwatia moyo wachezaji, kuambia waendelee kucheza, waendelee kupambana kwenye mapambano yanayofuata. Najua hata wao wamevunjika moyo kwa kuona tumepata sare ya 1-1 badala ya kupata pointi 3 nyumbani. Yanga wamecheza vizuri, sisi tuliona kwa macho ya kiuchezaji nje ya benchi la ufundi wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndio hivyo. Mpira na wenyewe unabadilika, unavomkamata mpinzani wako ujue na yeye anatafuta mbinu za kupindua meza. Kwa hivyo kipindi cha pili wakapindua, lakini tunashukuru Mungu baada ya kufungwa goli la kwanza Yanga wakarudisha. Kwa hiyo bado matokeo hayatuvutii sana kwenye michuano hii kwa sababu Yanga walipoteza mechi ya kwanza, Simba wana draw mechi ya pili. Tunakuwa na pointi chache katika kukimbiza mbio za michuano hii. Lakini mimi nataka kuwatia moyo wachezaji wa timu zote mbili, Simba na Yanga, waendelee kupambana. Bado kuna michezo mingine inakuja, lolote linaweza likatokea. Michezo hii miwili ya mwanzo haikuwa mizuri sana, haikuwa mibaya sana, lakini tunazo nafasi huko mbele za kufanya vizuri. Uzuri ni kwamba timu zote mbili ni nzuri. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, kama ambavyo nilisema kabla, tuonyeshe wana michezo. Tusizilaumu timu, tusivunjike moyo, tusipeane viapo vya kutokuja kuzishangilia timu. Tuendelee kuzishangilia timu. Wote tumeona mfano wa leo katika mechi ya Yanga na Al Ahly. Yanga walikuwa wamefungwa, lakini mashabiki walikuwa wanaendelea kushangilia. Tuendelee kufanya hivyo, na matokeo yake wachezaji wakafanikiwa kurudisha goli. Hiyo ndio spirit ya kimichezo. Ni lazima ukubali kupokea matokeo yote na kuwatia moyo wachezaji, sisi kama wachezaji namba 12, ili pale ambapo wanaweza kusawazisha wasawazishe, na ikiwezekana tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nataka kusema sawa, najua watu wengi wamevunjika moyo, lakini nataka niwatie moyo, msivunjike moyo, michuano inaendelea. Walimu watarudi kwenye viwanja vya mazoezi kurekebisha makosa. Naamini tutakapokuja kwenye raundi nyingine kutakuwa dosari hizi zitakuwa zimerekebishwa.
Simba wametoa suluhu, Young Africans wametoa sare. Hawa ndio wakilishi wetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu. Sote tunafahamu hivyo mheshimiwa. Binafsi unapata picha gani kuelekea hatua ya robo finali kwa hawa?
Najua ni tuko kwenye wakati mgumu, lakini sio wakati wa kusema basi tumeshashindwa, kwamba sasa tukatega shingo tukawacha watu chinje. Hapana, bado tunayo nafasi ya kupambana. Ni wakati mgumu. Mimi nachoomba viongozi wa timu zote mbili, bado tunayo nafasi ya kupambana. Ni wakati mgumu. Mimi nachoomba viongozi.